Yamekuwaje na umeyapokeaje kwa ujumla?
Kusema ukweli, matokeo yamekwenda vizuri sana. Nimeshiriki kwa mara ya kwanza kwenye kugombea nafasi kwenye upande wa siasa. Ushindi wa kwanza ulikuwa ni kupata nafasi ya kuteuliwa na kuingia kwenye ngwe ya pili, na alhamdulillah ngwe ya pili pia haikuwa mbaya. Kura 250 kwangu mimi naona ni ushindi na ni sehemu nzuri sana ya kuanzia kusema ukweli, na nime experience kitu tofauti, nimefurahi, nimeenjoy, na wajumbe wote kwanza niwashukuru kwa imani walioonyesha juu yangu pamoja na uongozi wa chama changu cha CCM kwa imani walioiweka juu yangu kunipa nafasi ya kuingia kwenye ukumbi wa mkutano mkuu, kupata nafasi ya kupigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu ni jambo kubwa kusema ukweli, ni sehemu moja ya historia, sehemu moja ya jambo ambalo litabaki kwenye kumbukumbu zangu.
Okay. Ipi ni experience yako sasa ya uchaguzi huu kwa ujumla?
Cha kwanza kabisa ni ukiacha matokeo ni kukutana na aina ya watu tofauti. Unajua, kwa muda mwingi tumekuwa kwenye upande mmoja wa sports, tumetengeneza network kwenye upande wa sports. Kwa hiyo upande wa siasa ni eneo jipya, na kwangu mimi ambacho niliona ni faida na mtaji mkubwa naondoka nao ni watu na network ya watu tofauti kutoka maeneo tofauti ya nchi. Walio wengi ni watu ambao ilikuwa ni one way communication, kwa maana ya watu ambao walikuwa wananifuatilia kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini leo nimepata opportunity ya kukutana na wajumbe 1932 kutoka kila kona ya nchi. Ni jambo kubwa. Nimetengeneza mahusiano mapya, nimekutana na watu wapya, na nafikiri harakati zetu za kusaidia maendeleo ya nchi kwenye eneo letu lile lile la sports yanaendelea kama kawaida. Hata wakati tunakuja huku ilikuwa ni kujaribu kuwa rasmi kusaidia harakati za nchi ambazo wameweka kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwenye upande wa michezo. Tumekuwa tukifanya tukiwa nje, tukiwa ni wanachama wa CCM, lakini kama wadau tumefanya mambo mengi sana kwa niaba ya chama. Ukifuatilia ilani ya chama inazungumzia ku create ajira, ilani ya 2020-25 inazungumzia ku create ajira za vijana milioni 8 kutoka kwenye sekta rasmi na isiyokuwa rasmi. Na ukiangalia activities tulizokuwa tunazifanya nje, tumesaidia kwa namna moja ama nyingine kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutengeneza platforms mbalimbali za vijana kuweza kuonyesha vipaji na kutengeneza pia platform ambazo zimewasaidia wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kufanya biashara na kutengeneza fursa ya kipato. Kwa hiyo hizo ni shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya kama wadau. Ilipotokea opportunity ya kuingia kwenye chama na kuzifanya rasmi tukiwa na endorsement ya chama, tukiamini kwamba inaweza kasaidia kupush agenda kuipeleka kwa ukubwa na kuiamplify kwa ukubwa zaidi, na lengo liweze kufikiwa, ambalo pia ndo lengo la kila kijana, kila Mtanzania ambaye anataka kupiga hatua, lakini pia ndo lengo kubwa la serikali chini ya chama tawala cha Mapinduzi.
Shukrani sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.